Morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 6 mwezi ni wa kwanza mwaka 2025, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndio gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wakituambia mashuhuda wasimulia Mutajura alivyotekwa na polisi kazini, habari kwa ukurasa wa pili. Sumaye apiga nyundo tano za uchaguzi 2025, habari kwa ukurasa wa 4. Na usichokijua matokeo ya la 4 na kidato cha pili, habari yake kwa ukurasa wa 3. Na mpambano kambi ya Mbowe na Lissu ni vita vya wakubwa, habari kwa ukurasa wa 6. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani, kurasa za mbele wenyewe akituambia unyama Simba yaweka rekodi ugenini, Fadlu anasa faili la Bravos, habari yake iko ukurasa wa 4. Lamoviki hesabu kali zipo sawa, habari iko ukurasa wa 4. Na asema Mazembe ili staili nyingi Mzinze mikononi Mwakatumbi, habari yake iko ukurasa wa 4. Zanzibar Heroes Burkina Faso kazi ipo, habari iko ukurasa wa 3. Na Arteta ashindwa kujizuia, habari iko ukurasa wa 4. Zanzibar Heroes Burkinabe uso kwa uso Mapinduzi Cup, habari iko ukurasa wa 4. Lamoviki kazi inaendelea CAF Champion League, habari yake iko ukurasa wa 22. Awesu watarajia makubwa Simba Sports Club, habari yake iko ukurasa wa 4. Amorim afunguka mazito Manchester United, habari iko ukurasa wa 22. Na Komba afunguka kupenya AFCON, habari iko ukurasa wa 22. Amorim afunguka ni kocha wa Manchester United. Amorim anaambiwa amefunguka huko ndani ya klabu ya Manchester United, habari iko ukurasa wa 22 katika gazeti hilo. Na anaenda kulikamata gwiji la habari Tanzania wenyewe kurasa za mbele wakituambia Tanzania kung'ara tena kimataifa, yawaleta Dar es Salaam marais, mkutano wa nishati Afrika utaongeza kasi ya nishati, wateja umeme kufikia milioni 13 mwaka 2030, habari yake iko ukurasa wa 3. Enche mimi na Lissu tutamshinda Mbowe, habari iko ukurasa wa 2. Na Daktari Mwinyi ataka msingi wa mapinduzi kuleta maendeleo, habari iko ukurasa wa 3. Tatoa sasa yaja na mwarobaini wa ajali, habari iko ukurasa wa 2. Kaboni yaingizia taifa mabilioni, habari iko ukurasa wa 4. Na katika michezo na burudani, gwiji la habari Tanzania habari leo wakituambia Arteta alia kuonewa England, habari ukurasa wa 22. Rose Ndauka sibahatishi, habari kwa ukurasa wa 21. Kabudi asema Tanzania tayari kwa chani, habari kwa ukurasa wa 22. Na Simba Sports Club yajiweka pazuri shirikisho, habari yake kwa ukurasa wa 22. Lamoviki tunakwenda robo fainali ni kocha mkuu wa Dar es Salaam Yanga Afrika Lamoviki akijigamba kuwa wanakwenda robo fainali, habari yake iko ukurasa wa 22. Zanzibar leo kurasa za mbele wenyewe wakituambia Daktari Mwinyi ahimiza tafiti kuendeleza uchumi wa bluu, habari ukurasa wake ni wa 4. Serikali yakanusha uvumi kuhusu kisiwa cha Fungu Mbaraka, habari kwa ukurasa wa 3. Na Daktari Jakaya Mrisho Kikwete asisitiza ushirikiano sekta binafsi miradi ya maendeleo, habari yake iko ukurasa wa 2. Zanzibar leo katika michezo na burudani wakituambia Skyway ya aga mtaa kwa mtaa Mapinduzi Cup, habari iko ukurasa wa 22. Lamoviki aeleza nafasi ya Dar es Salaam Yanga Afrika kutinga robo fainali, habari yake iko ukurasa wa 22. Serikali yataka timu ya taifa ianze maandalizi ya chani, habari yake iko ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Uhuru ukweli daima wenye kurasa za mbele wakituambia Rais Samia azidi kung'alisha nchi sekta ya nishati, habari yake iko ukurasa wa 2. Ulega barabara ya Kilimanjaro Tanga ijengwe kimataifa, habari iko ukurasa wa 3. Na kesi ya mwanafamilia wanaodaiwa kusafirisha bangi yatajwa leo, habari iko ukurasa wa 19. Uhuru katika michezo na burudani wanakuambia Alad yaibeba Manchester City, habari yake iko ukurasa wa 22. Na pointi alizonazo Dar es Salaam Yanga Afrika katika kundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika zatajwa, habari yake iko ukurasa wa 2. Lamoviki awapigia saluti masta wake, habari iko ukurasa wa 22. Mwinjuma ana imani na Dar es Salaam Yanga Afrika, habari yake iko ukurasa wa 22. Alexander Arnold apewa ofa, habari iko ukurasa wa 22. Na Zanzibar Heroes na Burkina Faso, bonge la mechi leo, habari yake iko ukurasa wa 21. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Majira wenyewe kurasa za mbele wakituambia kituo cha upimaji cha fungwa Arusha kwa udanganyifu, habari kwa ukurasa wa 3. Makombola 8 Atams yavurumishwa nchini Russia, habari kwa ukurasa wa 3. Na Urusi ya hapa kulipiza kisasi mashambulizi ya Ukraine, habari kwa ukurasa wa 16. Heche ajitosa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema kuvana na Wenje, atangaza kumuunga mkono Tundu Lissu, asema wanaompenda sana Mbowe wamefanya mengi, lakini muda umefika akae pembeni, habari kwa ukurasa wa 4. Rais Mwinyi aweke jiwe la msingi jengo la taasisi ya sayansi ya bahari, habari kwa ukurasa wa 4. Na serikali yaonya kuhusu pori la akiba Kilombero, habari kwa ukurasa wa 4. Na Watanzania miongoni mwa watu milioni 300 watakaofikiwa na umeme, habari kwa ukurasa wa 4. Katika michezo na burudani, Majira wanatuambia Samia Suluhu Hassan, Dar es Salaam Yanga Afrika, endeleeni kuipeperusha bendera yetu, awatakia kila la heri michezo ijayo, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Sports Club ya takata Tunisia ya mtandika Sfaxien goli 1-0, habari yake kwa ukurasa wa 22. Taifa Tanzania kurasa za mbele wenyewe wakituambia wananchi Simanjiro waipa tano serikali ujenzi wa miundombinu, habari kwa ukurasa wa 4. Na kampeni ya Mama Samia inavyorejesha matumaini kwa wanaopoteza haki zao, habari kwa ukurasa wa 4. Tanzania mwenyeji mkutano wa nishati Afrika, habari kwa ukurasa wa 2. Na uunganishaji umeme vijijini wafikia asilimia 99.9, habari kwa ukurasa wa 2. John Heche achagua upande chama cha demokrasia na maendeleo Chadema na anamsapoti mwenyekiti Tundu Lissu, habari yake iko ukurasa wa 2. Taifa Tanzania wenyewe kurasa za mbele wakituambia kampeni ya Mama Samia inavyorejesha matumaini kwa waliopoteza haki zao, wananchi 495,552 wanufaika, habari yake iko ukurasa wa 4. Uunganishaji umeme vijijini wafikia asilimia 99.9, habari kwa ukurasa wa 2. Na Jakaya Mrisho Kikwete apongeza ushiriki sekta binafsi kwenye miradi ya kimaendeleo, habari kwa ukurasa wa 3. Daktari Samia Suluhu Hassan kukutanisha dunia, habari kwa ukurasa wa 21. Nchi inasimama na Tundu Lissu amshukuru Mbowe, asema hawezi kusema jambo baya juu yake, kuna mengi atayasikia, lakini yeye atosema kuhusu yeye, habari yake iko ukurasa wa 4. Na TCRA yatoa mpango kitaifa wa mawasiliano kwenye maafa, habari kwa ukurasa wa 2. Wamachinga katika michezo na burudani, Kipre Junior mbioni kutua Simba Sports Club kwa mkopo, habari yake iko ukurasa wa 22. Rais Samia Suluhu Hassan aipongeza Dar es Salaam Yanga Afrika huku ikimtandika TP Englebert Mazembe goli 3-1 katika dimba la Benjamin William Mkapa, habari yake iko ukurasa wa 22. Kilimanjaro Stars sasa kujiuliza kwa Kenya, Bachika kashasusa huko Kabri JS Kabylie, habari yake iko ukurasa wa 4. Pamba Jiji inafufua kimya kimya matumaini yake, ni klabu ya Pamba jijini Mwanza ikijulikana kwa Pamba Jiji yafufua matumaini kimya kimya. Kocha Malale kuibuka dirisha dogo ligi kuu, habari yake kwa ukurasa wa 22. Mwanahabari kurasa za mbele wenyewe wakituambia uunganishaji umeme vijijini wafikia asilimia 99.9, habari yake kwa ukurasa wa 2. Simanjiro waipa tano serikali ujenzi wa miundombinu, habari kwa ukurasa wa 3. Na Jakaya Mrisho Kikwete apongeza ushiriki sekta binafsi kwenye miradi ya maendeleo, habari kwa ukurasa wa 3. Na Mwanahabari katika michezo na burudani wanatuambia Simba Sports Club sasa kuwafuata Bravos ya Angola, habari yake iko ukurasa wa 22. Kiwango cha Mzize cha mkuna kocha TP Englebert Mazembe, habari iko ukurasa wa 22. Zanzibar Heroes yatabiriwa kubeba Mapinduzi Cup, habari yake iko ukurasa wa 22. Na Gerrard sasa aipa ubingwa Liverpool, habari iko ukurasa wa 22. Naenda kulikamata gazeti la Daily News wenyewe kurasa za mbele wakituambia Mozambique Peace SADC Interface Support the news is on page 4. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 6 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza Uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.